Alinipigia simu siku moja akaniambia kwaya yote wamepata visa wanakwenda Marekani, walikuwa wanakwenda nafikiri kuimba, lakini akaniambia mimi nimekosa, lakini kwaya yote wamepata. Sasa nikamuuliza unafanyaje katika matumizi yako ya mtandao, katika namna unavyowasiliana katika mtandao, mitandao mbalimbali, ikiwa ni Facebook, ikiwa ni Instagram, unafanyaje? Aliponieleza nikagundua wakati mwingine unaweza ukakosa hata visa kwa sababu ya uzembe wa namna unavyotumia mitandao. Wako watu ambao wamekosa kwa sababu alipotaka kwenda labda Marekani tuseme mathalan, lakini anaongea katika simu, anaongea na mtu aliyeko Marekani, anambia wewe mwanangu, mimi ndio hivi tayari mambo yashatiki, nakuja, lakini kija huko mimi sitoki mwanangu. Upande ule wanapomsikia sio wao tu wanaomsikia, viko vingine vyombo vinavyomsikia, na hasa anapotaka visa wanakwenda kumfuatilia ya kwamba huyu mtu huongea nini. Kwa hivyo wanajua kabisa kwamba huyu jamaa akiingia hatoki. Kwa nini wampe visa? Na ikiwa watakosea kumpa visa, watamkwamisha kabla hajafika Marekani, maana ametumia vibaya. Hapa nasisitiza juu ya uadilifu. Kila unachokiweka katika mitandao, hata kama unakifuta hakifutiki. Kila unachokiweka umeweka. Kama umeweka jambo lisilofaa, umeweka picha ya utupu, umeweka. Kila ulichoweka kichafu, unaweza ukakifuta ama kikaonekana kana kwamba hakionekani, lakini ni kana kwamba tu hakionekani kwako, lakini yeye anayetaka kukiona, maadamu umekiweka tayari umeshakiweka. Kwa hivyo tuwe waangalifu, waadilifu katika matumizi ya vyombo vya habari, kwa mitandao ya kijamii, tuwe waadilifu katika vile tunavyoposti, lakini tuwe na ujumbe chanya. Tuwe na ujumbe chanya, ujumbe wa faida. Lakini tutumie maneno safi, tuchague lugha, tutumie picha ambazo ni nzuri tunapoziweka, zenye viwango vizuri, lakini uwe makini, sensitive kwa culture za wengine na tamaduni za wengine. Jali watu. Wako watu wanaongea, wakati mwingine mimi namsikiza mtu hata anaongea kwenye radio ama kwenye television, anasema I don't care who is listening, I don't care. If you don't care, why are you speaking then? Yaani unaongea na watu alafu unasema sijali kama utanifikiriaje, mimi sijali. Wewe hujali, kama hujali watu, sasa unaongea ya nini? Lazima uwe unajali na utumie lugha inayoonyesha heshima na ustaarabu kwa wale unaoongea nao. Lingine ni kutumia muda. Na mwisho, waandishi wa habari wanatumia maneno, wanasema 5W and 1H. Kuna wakati unaingia kwenye mtandao unashangaa mtu kwa nini ameandika kile alichoandika. Anaweza akarusha picha akasema oh, maskini. Basi tena. Sasa unashangaa basi tena nini? Maskini nini? Sasa watu wanaanza kuuliza hicho unachosema ni nini hapo kwenye mtandao, labda hata kwenye Facebook, kwamba unatoa ujumbe gani hapo? Ni nini unachotaka kukisema? Haeleweki hicho anachokisema, ameweka picha ya mtu pale. Sasa watu wanaanza kuuliza, huyo mtu ni mgonjwa? Huyo mtu ni amekufa? Nini kimetokea? Ni wa wapi? Na ni wako? Maelezo, yeye ameshazima data, ameondoka, ameenda zake. Anawaacha watu ndio wanahangaika sasa. I say, wewe ni nani huyo? Nani wako huyo? Nini kimetokea? Hawezi kutoa maelezo. Unajua katika ulimwengu wa leo kila mtu amejifanya ni mtoa habari, ni mwandishi wa habari na anajua kila kitu. Amepata pancha njiani, porini, anapiga picha, napiga picha porini, napiga picha kwenye wanyama kule, anasema tayari nimepata pancha, niko hapa njiani. Nikana kwamba anawaambia watu, jamani nendeni kwangu mkaibe. Mimi sipo nyumbani, niko porini saa hizi. Anatoa habari kila mahali. Wako wengine kwa kweli, kuna wengine wananishinda. Kuna rafiki yangu mmoja hata akila kila anachokula anapiga anarusha. Yaani unashangaa, akila matunda anayapiga picha cha hewani. Akifanya mazoezi asubuhi anapiga picha cha. Yaani kila anachofanya. Yaani unashindwa kwamba anachotaka kuachieve, anachotaka kupata ni nini. Wataalam basi waandishi wanatuambia kwa kifupi, ambayo hii ni rahisi kuishika, unapoandika chochote tumia 5W na 1H. W ya kwanza inaweza ikawa na maana what. Ni nini hicho unataka kusema? Why, Kwa nini unataka kusema? Where, when, who and how. Ukijibu haya maswali, kitu gani hiki unachotaka kusema? Wapi? Kwa nini? Lini? Ni nani? Kama ni mtu, wapi? Nani? Na mwisho imekuwaje? Ukijibu hayo maswali 5W na 1H, basi unakuwa umeweza kueleza kitu ambacho yumkini kitaeleweka. Mwisho niseme, tumia mtandao kwa faida. Tumia mtandao kuwabariki wengine. Tumia mtandao, tumia mitandao yote unaweza kuitumia, itumie kufanya uweze kuwa mbaraka kwa watu wengine. Uwe wa faida kwa watu wengine na sio wa hasara. Swali, hakuna swali, ninaendelea. Viongozi, upotevu. Upotevu, ninaongea jambo lingine sasa, nitamaliza baada ya dakika chache. Upotevu ni kawaida, loss is normal and inevitable. Kupoteza ni kitu cha kawaida katika maisha na hakikwepeki. Wengine hupoteza vitu vidogo vidogo. Hapa kwenye mkutano wengine wanapoteza kalamu, wengine wanapoteza notebook, wengine wanapoteza kitabu, wengine wanapoteza vitu vidogo, lakini wengine wanapoteza vitu vikubwa. Kupoteza ni jambo la kawaida. Lakini vyako mambo ambayo ni temporal, ni ya muda mfupi, unapoteza hata unasahau. Lakini yako mambo ambayo yakipotea ni ya siku zote. Sasa, moja ya lile jambo ni kubwa zaidi nadhani ni mtu anapopoteza ndugu yake, anapofiwa. Anapofiwa na mzazi na mtoto ni jambo kubwa kupoteza. Kupoteza. Lakini wako wanaopoteza mchumba. Poteza. Na yako maamuzi yanayofanywa wakati watu wanapopoteza. Na ziko namna za kuomboleza wakati mtu anapopoteza labda urafiki. Binti yule alikuwa mwanafunzi wa chuo na akaenda na alikuwa anasoma katika chuo cha serikali, na mahali ambapo wakati fulani walikuwa wanaleta disco pale, wanaleta disco na yeye akawa ameenda disco siku ile, na alipofika disco, najua ninyi hamwendi disco, na akaenda disco. Alipoenda disco akayarudi magoma pale, akacheza akacheza akacheza, lakini alipokuwa anacheza hakupata mvulana anayecheza naye. Kwa hivyo alikuwa anapita peke yake, anajaribu kujizungusha zungusha, anazungusha, lakini haoni mtu anayecheza naye, anayemuomba. Wengine wanaomba kucheza na wanacheza na vijana, wanacheza, wanashikana na hivi, wanafurahi na hivi, wanacheza, wakacheza. Dada yule akaenda akakaa, akakaa, akafikiria, akafikiria, baadaye akaamka tena akapita pita katikati kule, akapita pita, hamna anayetaka kucheza naye, akaenda akakaa mara ya tatu, baadaye disco ikafungwa. Yule dada akafikiria, katika chuo chenye wanafunzi zaidi ya 1000, mimi sina mtu wa kucheza naye. Asubuhi wakati wengine wanakwenda mchaka mchaka, dada yule akaandika message akaiacha kwenye dawati lake katika chumba chake, akajining'iniza katikati ya orofa ya kwanza na kwenda katika sakafu ya chini pale, akafa. Akafa kwa sababu hakupata kijana wa kucheza naye. Kama mzaha, lakini amekufa. Na kama angekuwa hai ningemwambia aje kwenye mkutano wa Guta na angekuja hapa tu, angepita tu hapa, ungesikia tu mtu anauliza, sister unatokea wapi sister? Na Sister, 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 namba yako vipi sister? Lakini amekwisha kufa, hawezi kuja tena hapa. Loss. Lakini wako watu katika ulimwengu tunaoishi leo, na sio hiyo tu. Nafahamu nyingine ambayo ilitokea pia Arusha pale. Dada na kijana wamekamatana, ni wanaongea ongea, wanaongea ongea, sio wanaongea nini, wanaongea tu, hata ukipita wanaongea tu, na mpaka urudi unakuta wanaongea tu, wanaongea tu. Kama wengine nimeona hapo wanaongea, wanaongea. Lakini nafikiri wanaongea habari ya Tumaini, nafikiri wanajadili kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote. Na kwa hiyo unapita wanaongea na wanaongea na ukirudi wanaongea na hawamalizi, na wanaongea, wanafurahi, wanaongea. Huyu dada akapata kijana, na kijana yule akaahidi kwamba atamuoa, lakini siku moja dada yule akaenda mjini, akakutana na jamaa mwingine ambaye alikuwa na vizuri zaidi na alikuwa na pesa na alikuwa na maisha mazuri zaidi, na basi akarudi akamwambia, kaka, mimi naona yale mambo naona tu tuache tu. Akamwambia tuache. Yule jamaa akapata homa. Watu wakadhani ni malaria. Baadaye nimegundua kumbe sio kila homa ni malaria. Jamaa akapata homa ya malaria kabisa, anatingishika na baridi na nini. Yule kijana akapewa taarifa, yule dada akapewa taarifa, akaambiwa sasa unajua mwenzako kule atakufa na uma. Akaja akamwambia kwa nini nini? Akamwambia sasa mimi umenikataa. Akamwambia basi mimi nilikuwa nakutania tu na wewe. Jamaa alikapona. Lakini baada ya siku chache yule dada akathibitisha ya kwamba hawezi kuendelea kukaa na yule kijana. Na kwa hivyo akamwandikia barua ya mwisho, akamwambia hii ni barua yangu ya mwisho kwako. Tusisumbuane, usinitafute, sitakutafuta, kwa heri ya kutokuonana. Na yule kijana alipoisoma ile barua akaona mambo yameharibika na ulimwengu umepinduka kichwa chini miguu juu. Na kwa hivyo maisha hayaleti maana. Yule kijana akachagua kujiua. Akaandika ujumbe akasema, kwa ridhaa yangu mwenyewe, kwa sababu fulani amenikataa, siwezi kumuona anapita na mwanaume mwingine, nimeamua kufa. Katika Biblia, Abimelech katika kitabu cha Waamuzi 9 mstari wa 54 alijiua. Samsoni unakumbuka habari zake katika Waamuzi 16. Zimri katika Wafalme wa Kwanza 16. Sauli katika Samuel wa Kwanza 31. Ahithofel katika Samuel wa Pili sura ya 17. Juda Iskariote Mathayo 27. Slow slow, dakika sio zangu. Dakika nitarudia machache. Abimelech Waamuzi 9 mstari wa 54. Samson Waamuzi 16 mstari wa 28. Zimri Wafalme wa Kwanza 16 mstari wa 18. Juda Iskarioti Mathayo 27. Mathayo 27 mstari wa 3 hadi wa 5. Hawa ni watu ambao ukisoma katika Biblia walijiua. Takwimu zinaonyesha watu 34,000 wanajiua kule Marekani kila mwaka, na watu 2,000 wana attempt kujiua, wanajaribu kujiua. Takwimu zinaonyesha ya kwamba watu 500,000 hujiua duniani kila mwaka. Watu wanajiua. Baadhi ya sababu zinazoonekana kuwafanya watu wajiue, ya kwanza ni hitaji la kupendwa, need of love, need of acceptance, Need of belonging. Wanaamua kujiua kwa sababu wanaona watu hawawapendi. Jambo la pili ambalo linasababisha watu wengi wanajiua ni kuhitaji kulinda taswira na haiba zao, self image. Anajisikia taswira yake, yani hadhi yake imeharibika ama kubomolewa. Mahusiano yanayoharibika yanayofanya watu kujiua. Hasira zinafanya watu kujiua. Ikiwa kuna jambo ambalo mshauri anapaswa, mshauri yoyote hutakiwa kutunza siri ya mteja wake. Lakini kama kuna siri ambayo haipaswi kutunzwa, ni siri ya mtu anayetaka kujiua, mwenye dalili za kutaka kujiua. Inaonekana wengi kadiri umri unavyokuwa wanafikiwa na majaribu ya kutaka kujiua. Wanaume wanafanya hivyo zaidi wengi kuliko wanawake. Msongo wa mawazo unasababisha hili. Lakini kibaya zaidi, siku hizi za karibuni tumekuwa pia na watoto wanaochukua hatua ya kujiua. Ni kweli wengine wanakuwa na msongo kwa ajili ya wazazi wao ama mabadiliko fulani makubwa katika maisha, lakini vyovyote vile watu siku hizi wanachukua hatua ya kuondoa maisha yao. Wakati mwingine watoto kunapokuwa na jambo lililozito hawapewi fursa ya kuomboleza. Sasa nitataja hatua 5 za kuomboleza ama grieving stages kama ambavyo zabainishwa na mtaalam Kubler-Ross, lakini wako ambao wanazibainisha na kuzichambua kuwa 7 na kadhalika na kadhalika. Nitatumia hizi 5 za namna ya kuomboleza kupita katika kipindi cha mpito wakati unapokabiliana na jambo kubwa la upotevu. Upotevu unaweza kuwa hata wa kufeli darasani. Upotevu unaweza kuwa biashara kushindikana, kuingia hasara na kadhalika. Lakini upotevu mkubwa zaidi ni kifo. Hatua 5 za jinsi ya kuomboleza. Ya kwanza, watu huwa katika denial stage, hatua ya kukataa lile lililotokea. Ndio maana mtu anapoambiwa fulani amekufa, anasema hamna, hamna, nimeongea naye asubuhi. Tumeongea naye tu naye asubuhi hapa, yani tumeongea naye asubuhi, tumechati naye, afu ananiambia amekufa, hamna. Lakini anaambiwa amekufa. Kwa hiyo hatua ya kwanza kwa mwanadamu ni kukataa kufa. Pengine ndio maana hata majuzi tulipopata tatizo la corona, COVID-19, tulikuwa tunajifukiza kwa bidii ili tusikufe. Maana hatua ya kwanza ya kufa na hatua ya kuomboleza ni kukataa kufa. Hatua ya pili ni hasira. Na hatua ya tatu ni maridhiano. Una mtu anafanya bargaining na kifo kwamba sasa mimi umri wangu sasa nikiangalia nafikiri naweza akaondoka. Na mtu wengi akifikia hatua hiyo anasema waiteni wanangu waje hapa, wewe bwanangu angalia shamba ile hapa na wewe angalia shamba ile hapa, mimi mwenzenu nakufa. Wengi akifikia hatua hiyo anakufa kweli kweli. Anafanya bargaining. Lakini pia wakati mtu anapokuwa amefiwa anafanya bargaining, anafanya maridhiano ya kukubali kwamba kweli kifo kimetokea. Hatua ya nne ni msongo, na hatua ya tano ni kukubaliana kufa. Kwa kweli ukiwa hai kataa kufa.
Ukisema nini, mimi nakufa, mimi mwaka huu nakufa, mimi nakufa. Yaani nimepata hasara kweli kule kwenye biashara yangu, mimi nakufa. Unakufa. Utakufa kweli kweli. Siku moja nilikuwa nafanya mahubiri mahali, mtu mmoja siku ya Ijumaa akaniambia, Asoni mama, Asoni mama, wewe mwanaume. Nikamwambia eh. Ah, sio kihivyo. Nikamwambia eh, mama alijua amezaa katoka kiume. Hapana, sio kihivyo. Tulikufanyia jambo, tulitaka ufe, tunashangaa hujafa. Kumbe waliniroga. Nikamwambia mimi sina mpango wa kufa sasa. I'm too busy to die. Na kazi za kufanya, kwa nini nife sasa? Na shughuli za kufanya. Kwa hiyo hatua moja ya kukubali ya kwanza kabisa ni kukataa, na ya mwisho ndipo mtu anakufa ni kukubali kufa. Na katika kuomboleza watu hupita katika hatua hizi, lakini haziendi moja baada ya nyingine kihivyo. Kuna wakati unaenda ile unarudi nyuma, inaweza ikaenda hii ikapita. Nilikutana na mama mmoja Nairobi, nilikuwa nimekwenda kwa mikutano, akaniambia mwanangu ndipo tu amemaliza degree yake ya sheria, amepata kazi nzuri, alafu amekufa. Kwa nini mchungaji? Kwa nini amekufa? Huyo mama hata umsomee mafungu yote ya Biblia hakuelewi. Heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa. Nikamwambia ni kweli, nalijua hilo. Ni kweli kabisa mchungaji. Hatutalala sote na sawa pastor, lakini kwa nini mwanangu ndio afe? Katika nyakati kama hizo mtu anapita katika kipindi cha kuomboleza, grieving stage. Na wengi wetu na si wengi wetu wote, nyakati fulani fulani tunapitia katika vipindi vya kupoteza na kuomboleza. Katika vipindi hivyo, tumia kipindi hicho kuprocess, kupita katika hatua hiyo, mpito huo. Maana ni mpito, ni lazima katika ulimwengu huu kuna nyakati za kupoteza. Kwa hivyo kinapopotea, pita katika mchakato wa kukubaliana na kile kilichofanyika ili maisha yaendelee. Wale waliokufa kwa sababu ya wachumba wangejua, laiti wangejua, wakaacha kufa, wakaja Guta, wangetoboa. Maana kuna kila sampuli ya mtu. Watu wazuri wako hapa wa kila namna. Kwa hiyo angekuja tu akashangaa shangaa hapa, tungempa tu hata kadi la muda tu la, hata kama hana kiingilio tungempa tu kadi pale mlangoni, tumwambia wewe ingia tu uende ukatembea hapo ndani. Angekuja tu hapa ta, pa pa pa, angeona kwamba hakuna sababu ya kufa. Niko hapa jioni leo kukuambia usikubali kukufa kufa. Na kufa kufa nini? Unataka kuacha nini? Unataka kututegea kazi hapa duniani? Una kazi za kufanya hapa, una malengo ya kufikia hapa, una mambo ya kufanya hapa. Usijiue. Yanapotokea mambo makubwa, liprocess, lipite, ruhusu. Mambo yanatokea, ya kutokea yatatokea. Kuna wengine wameshaachwa na wachumba mpaka wakachanganyikiwa. Kuna wengine biashara zimeharibika mpaka wakachanganyikiwa. Kuna mwingine amefeli mtihani, alidhani anafaulu, akashangaa amefeli. Hata ukifeli. Headmaster mmoja kule Kenya, wanafunzi walifeli. Wanafunzi walipofeli, eti kwa sababu wanafunzi wamefeli, akajiua. Yaani wala yeye hajafeli yeye, lakini wanafunzi wamefeli, akapata uchungu. Yaani kama ni headmaster, wanafunzi wakifeli usikufe. Unakufa kufa nini? Usifundisha wengine tena watafaulu. Yako mama chache ambaye nataka kushirikisha hapa katika namna ya kutenda na kushughulika na watoto. Wakati mwingine labda ninapotaka kumaliza niseme hivi, watoto pia ni viongozi. Ninyi ni viongozi, viongozi wa Adventurer, viongozi wa Pathfinders. Watoto pia wanapata msongo. Hivi siku za karibuni niligundua katika maisha haya ya uchungaji, kuna wakati tunahamahama sana, unahamahama. Kuna wakati nilihamahama, nikahamahama, nilikuwa na vikuku, vikuku vikapata stress vikafa. Nikagundua hata kuku zinapata stress. Kuku ukihamisha kutoka kwenye mahali pake, kama ilikuwa inataga inaendelea, inakataa, inapata stress. Watoto nao, wale adventurer, wale pathfinders, wale vijana unaowahudumia, kama ni vijana wakubwa, wale young adults, wewe kama kiongozi, maana hili ni kambi la viongozi, tambua ya kwamba wao pia wanapita katika vipindi vya msongo.
Utafanyaje? Katika emotion distress kuna nyakati wananyanyasika kihisia. Moja, sikiliza. Active listening. Wasikilize. Jifunze kusikiliza. Kiongozi atakayefanikiwa anajifunza kusikiliza. Kiongozi ambaye hatafanikiwa, yeye hata mteja wake anapokuja, kama ni adventurer anakuja, kama ni pathfinder anakuja, yeye kabla hajamueleza ana majibu tayari. Yaani akija akamwambia mwalimu, akamwambia nishaelewa shida yako wewe, nenda kule. Sasa umejuaje? Mimi nataka kukueleza, wako watu ambao hawana uwezo wa kusikiliza. Na bahati mbaya, shule nyingi hazifundishi kusikiliza, zinafundisha kuongea, kuwasiliana, kuongea, lakini hazifundishi kusikiliza. Jifunze kusikiliza, active listening. Kiongozi wa kufanikiwa lazima ujifunze kusikiliza. Hutaweza kuongoza Pathfinder, hutaweza kuongoza EY, hutaweza kuwa kiongozi mzuri kama husikilizi. Jifunze kusikiliza. Lakini jambo la pili, heshimu hisia za huyu mteja wako, huyu Pathfinder wako, huyu adventurer wako. Heshimu hisia zake, validate their emotions. Wana hisia zao na wao, heshimu, zitambue. Wako watu hata akiulizwa hiyo nishajua hilo tayari na nishaelewa maana yake ni hivi na hivi. Yani hasikilizi hisia, hasikilizi hisia. Usisikize maneno tu, sikiliza pia hisia za yule unayemuongoza. Lakini toa ushauri kusaidia yule mwenye shida. Jambo la tatu, la nne, wapatie watoto na vijana unaowaongoza ruhusa ya kuomboleza katika majanga madogo madogo wanayopitia. Wakati mwingine kuna watu ambao wanapata mambo ambayo unaweza ukadhani sio la maana, lakini kwake ni jambo kubwa sana. Mtu mmoja alikuwa ananiambia juu ya jinsi ambavyo mtoto wake alivyopata shida wakati paka wao alipokufa. Yaani mtoto amesononeka. Kwa hivyo yule baba akaanza kumhudumia mwanae kwa kumpatia maziko yule paka, ili mtoto apate kuona kwamba huyu paka aliheshimiwa na watu wote. Yaani kwake ni jambo la maana. Lakini anapofiwa wakati mwingine na marafiki zake wale wanaocheza nao, amefiwa na rafiki yake, wewe kwako inaweza isiwe jambo la maana, hata wewe rafiki humjui, lakini heshimu, validate their emotions. Wapatie fursa ya kuomboleza. Na jambo la tano, waruhusu watoto kuitikia kwa namna yao, sio kwa namna yako, kwa namna yao. Watie moyo kufuata ratiba zao za kawaida, na pale inapolazimu tafuta ushauri kutoka kwa watu ambao ni wataalam wa mambo hayo ili wakusaidie. Usijifanye wewe unajua kila kitu. Sasa mimi ni master guide, kwa hivyo kila tatizo la Pathfinder naweza kujua kulitatua. Mimi ni master guide. Master guide. Nimekwenda mpaka Guta na mimi nimesoma. Yaani sasa wewe sasa umekuwa unajua kila kitu. Yaani mimi unajua nimeenda na kule Mwanza nilikuwa kwa Kempri, kwa kule nini, nimeenda mpaka Marekani Oshkosh, kwa hiyo najua kila kitu. Na Guta nimefika. Sawa, umefika, lakini ruhusu wakati fulani kutafuta msaada wa wataalam kukusaidia, kumshauri na kumsaidia huyo mtoto ili aweze kwenda vizuri. Bwana akubariki, Bwana akusaidie unapotawala hisia zako, wasaidie wale unaowahudumia ili kwa pamoja waweze kufanikiwa. Wasaidie ili maisha yao yaweze kuongezeka, waweze kuendelea kuishi. Wasaidie, jisaidie mwenyewe na wasaidie wengine. Lakini mwisho niseme, wakati mwingine unapokuwa umebeba mzigo wa watu wengine, wewe pia unatakiwa utafute mtu wa kubeba mizigo yako pia. Wewe ukiwa mshauri wa wengine, wakati fulani nenda nawe ukashauriwe ili kutua mzigo wako. Swali lolote.
Swali lolote? Sioni kwa sababu ya giza, na hii inaniambia hakuna. Niwatakie usiku mwema. Hebu tuinamishe vichwa tupate kuomba. Kuna swali? Okay, nitaruhusu maswali mawili matatu mwisho kama yapo. Naam. Microphone yangu mimi huwa sitoagi, wakupe nyingine watu wa PA system. Yes, asante sana. Asante sana.
Bwana ni mwema na wakati wote. Swali langu ni moja.
Yes.
Je, utatumia mbinu gani ili ujizuie kutokufa?
Utatumia mbinu gani ujizuie kutokufa? Jambo la kwanza, usitumie bangi, usitumie pombe, usiwe malaya, alafu mtegemee Mungu. Swali lingine. Swali nyingine. Asante sana kwa swali zuri. Swali lingine.
Halo, kwa nini mara nyingi tunadhulumiwa sana watapeli? Kila siku tunakuta wakati mwingine hizi simu tunadhulumiwa, inatokea sehemu from nowhere. Yaani unabonyeza simu unakuta wakati mwingine wanaingiza mifumo yao. Tusaidie, utupatie mbinu. Kwa nini yanatokea hayo pastor? Tusaidie. Maisha haya bana, tunapita tunaenda mbinguni. Tusaidie ili tuondokane na mambo kama haya.
Asante sana. Swali hilo litajibiwa wakati mwingine. Ni swali gumu sana, lakini tumia simu yako vizuri, weka kumbukumbu zile, weka ile kumbukumbu ambayo itakusaidia wakati unapopata shida, ili ya kwamba vyombo vinavyohusika na kutrace viweze kusaidia kwa urahisi sana. Usikubali kuibiwa ibiwa. Lakini pia tangazo lingine, wale mlioko kwenye mkutano, usije na vitu vingi sana mkutanoni. Hiyo ndio sababu unapoteza poteza na kuibiwa pia. Jaribu kutembea na vichache zaidi ili usiibiwe ibiwe. Asante sana kwa swali zuri ambalo linataka muda zaidi. Nashukuru sana. Karibu.
Asante Pastor, mimi sina swali ila nina nyongeza ndogo tu ya kutuweka watu wote pamoja.
Yes, ongeza.
Nimesikia kwamba mbinu gani utatumia ili uahirishe kufa. Hakuna mbinu yoyote ambayo utaitumia ili uahirishe kufa. Biblia imesema hakika utakufa, ila unachotakiwa kufanya ni wewe kufanya maandalizi yako ili utakapokufa urithi uzima milele. Asante.
Asante sana, asante sana. Ukichagua kufa mapema unakufa vile vile. Haina shida. Haina shida. Kuahirisha maana yake moja ni kuishi kiafya, kufanya yale yanayopaswa. Sijasema hutakufa kabisa, lakini unaweza ukaahirisha kufa. Sio lazima ufe haraka haraka. Wako wengi wanaokufa wakiwa vijana ambao haikuwa lazima wafe wakati huo. Anaishi maisha ambayo yanampelekea katika msiba wake ambao haikuwa lazima. Nafikiri watu watatu wameisha. Ninyi pia ni wengine.
Asante Pastor, nilikuwa na swali ya kwamba unakuta kijana anataka kujiua na swala ni la mapenzi. Sasa wewe kama kijana nimemuona, nitatumia njia gani kumshawishi ili asijiue? Kwa sababu maswala kama hayo ukimwambia wengi wao huwa ndo wanaongeza kiburi. Sasa sinajiua sasa. Sasa utatumia njia gani?
Mara nyingi anayesema ninajiua sasa muongo. Hamna kitu hapo. Yaani ukisikia nakufa mimi sasa, nakufa mimi, amenikataa nakufa, huyo hamna chochote. Achana naye huyo, hafi.
Asante. Sasa hapo, kwa hiyo mpasta, mimi nataka tu nielewe kwamba sasa kwa nini mtu anafikia hatua mpaka ya kwenda kujiua? Kwa sababu gani?
Asante.
Mimi nataka tu nielewe hapo kwa sababu gani mpaka anafikia hatua hiyo.
Asante. Asante. Kwa nini mtu anataka kujiua? Kwa nini mtu anataka kujiua? Hata mimi sijui. Asante sana. Huyu amechukua microphone ili aende akafanyeje? Alright, okay. Tumemaliza eh? Let's pray. Baba yetu wa mbinguni, asante kwa siku ya leo. Msaidie kila mmoja wetu kuishi maisha yanayokupendeza ili aishi katika ulimwengu huu akikutegemea, na baadaye kidogo uridhike, utupatie uzima wa milele. Neema yako iwe na kila kijana aliyeko hapa, hata nyakati za kupoteza, nyakati za msongo, tunaomba neema yako.
Msaidie mkubwa kwa mdogo aliyeko hapa, tupatie maisha mema, tulinde, tuongoze, na baada ya maisha haya ukaseme vema, mtumwa mwema, ingia katika furaha ya Bwana wako. Asije akatokea kijana hata mmoja anayekatisha maisha yake kwa uzembe. Kila kijana aliyeko hapa aishi maisha ya kukupendeza na kukutumikia mpaka utakapoona imetosha. Asante kwa kutusikia, asante kwa kutujibu. Tupatie furaha na raha ya maisha, maana tumeomba na kuamini katika jina lake Yesu, amen.